Better niwaambie wasanii mimi hatu siwatambui, sitambui wasanii wa Kenya. Mimi natambua ma content creators. Content creator utaipata content creator na kuitisha ganji ndio mpige content naye, lakini wasanii unapata msanii ati uko na pesa ngapi collabo, unaitisha collabo, mtu anakuitisha ganji. Hiyo ulisikia wapi? Hiyo ulisikia ili happen wapi wewe?
Once posted by Snoop Dogg. Mimi nakwambia Snoop Dogg akishani post Instagram ni hivyo. Mtaipata tu kwa CV everywhere, mtaiona kwa bio.
Msee, today's video nataka tunaongelea msee mwenye tulikuwa tushaimuongelelea msee, lakini this guy nilikuja kuambia this guy is taking over the comedy industry msee. Siongelee msee mwingine, naongelea nani? Naongelea Choke Jingli.
Chule denje, chule denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Huyu boy ametake over the industry vibaya sana.
So I just want to tell everybody, my name is Kanye West, nigga. Kenya West, nigga. Kanye West. Is it Kanye West or Kenya West?
Kanye West. Simple.
Kenya West, nigga.
Kwanza kupostiwa na msee mwenye ako internationally, si ati msee mwenye anasikika ati Afrika, msee mtu anasikika worldwide, Snoopy Dogg.
Choke Jingli amepostiwa na Snoop Dogg Instagram na hamkuniambia.
Huyu jamaa amepostiwa na Snoopy Dogg msee, yani kukuonyesha this guy venye nilikuwa nawaambia msee, kwa kutilia maanani kwa ile video yenye ilipita. I think sasa itabidi uanzange kutilia maanani vitu zenye nakwambia, cause this guy niliwaambia huyu jamaa ni crazy design, ametoka kacha Crazy Kennar. Huyu jamaa ametoka akacha so many comedians here in Kenya, lakini mimi nilikuwa nishawaambia kitambo this guy is going internationally if you like it or not, and this guy amehit na amegonga headline buda, na hakuna msee Kenya mwenye ashaipostiwa postiwa hiyo ufala na wasee kwanza wa America. You know, American msee, big artist wale wa jamaa wamekafunga huko hivyo America very bad.
Sindoi.
Uongo.
Snoop?
Kuta kwanza, kuta kwanza.
Snoop Dogg.
Wallahi ndio, hebu toa.
Sindoi, Snoop Dogg amenipost bro, bro, bro.
Wallahi ndio hii. Eh.
Ukipostiwa na wa jamaa you just know msee ume make it in life and you are internationally. Kwanza huyu jamaa mi kitu hadi ilinibamba msee, si mi hadi huyu jamaa ni ana design anajimake msee, ni comedy yake lakini anaimake design ya real life. Anaweza chukua venye unaishingi the way you live, alafu anaiteka anaimake like a comedy msee. Unajua kwanza kujifanya mtu unajua ni comedy buda. For example, wacha tutumie mtu ka Flaqo. Unaanga Flaqo anajifanyanga mama, na ukijifanya mama hiyo ni comedy umemake. In short, nilikuja kujua ukijifanya mtu ni kama umemake comedy, yani umemake kitu haijaifanyika. Yani nilikuwa nishawaambia huu anaenda international, lakini kuna wenye walinisikiza najua, na kuna wenye walinichukulia kama mzaa ka kawaida. Si unajua tu wa Kenya ni mzaa mzaa, lakini kitu moja tunasemanga Kenya siami. Kenya msee ni place ya majoke msee, tumejawa na majoka nini, lakini sasa huyu jamaa inabidi sasa tumpatie hadi trophy. Inabaki tumpatie trophy cause huyu jamaa ni kama anashikilia. Huyu jamaa ameanza kushikilia comedy industry. Tulikuwa ngati tumetoka kwa soko juu, kwa sababu hadi sasa ukiangalia macomedians wetu hawa wako top msee, hawatupei vitu. Kuna zile mamedal fulani nasikianga wasee wanapatiangwa nini, the best comedians of the year nini nini. Mkijaribu kupatia mtu mwingine kama si Choke, hiyo ni wivu. Hiyo kusema ukweli, basi hiyo ni kama basi huko hivyo mnakuanga mmepanga nani ndo atapatiwa hiyo nini, kwa sababu si wenyewe tushajiprovia na tumeona kweli Choke ni msee amekila memalo, jamaa ako sawa, ashapiga komedi yake tumeikubali kwa ground na hakuna mtu amekataa. Mwingine hadi achana na hiyo ati tushakubali kwa ground, kupostiwa msee nje ya Kenya, hadi si nje ya Kenya, nje ya Afrika, kupostiwa nje ya Afrika buda, hiyo si kitu rahisi. Wengi wamejaribu kupostiwa, wengi wamejaribu, ndo wanapiganga daily daily.
Choke Jingli amepostiwa na Snoop Dogg Instagram na hamkuniambia. Hamkuniambia ati Choke Jingli amepostiwa na mimi nakwambia hizi ni vitu zingine zenye mimi ikiweza happen kwangu itakuwa flex, hata naiongeza kwa CV. Once posted by Snoop Dogg. Mimi nakwambia Snoop Dogg akishani post Instagram ni hivyo. Mtaipata tu kwa CV everywhere, mtaiona kwa bio.
Let me tell you something, Choke is another guy in another level na msee tutabidi tumshikilie, tupende tusipende, cause ndo mjamaa tuko naye kwa ground. Na tukimwachilia nani atatushikilia? Nani atakuwa anatuonyesha? Nani atakuwa anatu entertain msee? This guy ukipatana na yeye kawe ni msanii, mpe collab, hadi kama unaimbanga mpe collab, anaweza funika huyu jamaa akili yake msee. Let me tell you something, akili yake kuna venye Yani hadi akiona msanii ashajua hii content inaweza, niko na msanii inaweza. Na unajua hii design yenye anapiga collaboration na wasanii the top artist nini nini, inamfanya anaenda next level up and up and up. Hiyo design nilikuja kuona hiyo design, ukiweka msee collabo nini nini, una grow, una grow, una grow ki industry na unajulikana na watu wenyewe kwa nakujua. Unapata umepatana na mtu na huyu mtu kuna mtu anamjua na huyo mtu akujui, mwenye anamjua akujui. Sasa mkipiga na yeye lazima mtu mwingine atakujua juu umepiga na msee mwenye anajua. Una get hivyo ndo kuenda. Patana na msanii mwingine, mpe collabo nini nini, si ati kuna ile mabati yao uko na kichelea pesa ngapi? Pesa ngapi nini? Hiyo pesa msee itakusaidia. Hebu angalia kitu itakusaidia in future msee. Ukipiga hiyo kwanza, most ya ma content creator, hadi si ma content creator, wasanii ndo wanapendanga kuitisha do ati uko na pesa. Better niwaambie wasanii mimi hatu siwatambui, sitambui wasanii wa Kenya. Mimi natambua ma content creators. Content creator utaipata content creator na kuitisha ganji ndio mpige content naye. Lakini wasanii unapata msanii ati uko na pesa ngapi collabo, unaitisha collabo, mtu anakuitisha ganji. Hiyo ulisikia wapi? Hiyo ulisikia ili happen wapi wewe? Ati juu ya collabo unaitishwa ganji. Msee, hii Kenya tuko hapa kusaidiana. Kama uko na talanta, huyo ako na talanta na uko na talanta, mpatie kitu anataka, mpatie collab. Unaweza pata collab ndio inamtoa mali yako. Inaweza pata hiyo collab yake ndio itafanya hadi ujulikane most kuliko venye ulikuwa unajulikana. So hiyo story ati mtu anakuja anakuambia collab, unaanza kumwambia sijui ati uko na kichele. Kichele ya nini? What? Kichele ya nini? Kichele ya nini? Umekafunga design gani unanitisha kichele? Kama umekafunga si utumie kichele yako. Mbona unataka kuniitisha collabo? Ukiitisha collabo unaitisha ganji. Collabo ati ganji msee. I bring what I have and you bring what you have. Tunaweka kwa meza tunaona what it can create. Unaona? Haba na haba hujaza kibaba. Sasa hiyo story ati mtu anakuja, msanii anakuja na kuomba collabo, unaanza kumwambia ati sijui kaa uko na kichele. Let me tell you. Ndio maana wasanii wa Kenya wanaisha kuisha. Sasa hivi unaona wasanii wa gani wameshikilia Kenya? Sasa hivi msanii mwenye ako Kenya mwenye anasikika, labda useme OG Khaligraph Jones, na Khaligraph Jones anasikika kwa sababu ya alipishi wasee ati collab ati nini nini. Ukiangalia kama ile alichukua the Khali Cartels. Ukiangalia Khali Cartels, sawa sasa wenye walikuwa kwa Khali Cartel hawakutoa hadi shilingi, aliwaeka hapo ndo wasikike. Na sasa hii tunashukuru sana OG kwa sababu alituletea mtu ka Shekina, tukasikiza Shekina. Shekina sasa anasumbua huku mtandao mbaya sana. Kuja mfollow ndo mfollow by that Shekina Karen. Na ndio usikike ufe kuwa na kiburi, na ndio tambulike ufe kuwa na kiburi. Na hiyo kitu nitakuwa nawaambia na nitaambia wasanii wengi sana, na wanaichukulianga kama mzaa, lakini si mzaa. This time nawaambia ukweli, na mpende msipende msikize, na kama mkitaka hivyo hivyo, we fanya kenye unataka. Ukitaka lipisha kolabo, jua utaisha. Peana kolabo bure, uteka kwa game hivyo. Hadi Sajali sema hiyo design, saidia mali unaweza, na kaa uwezi achana nayo. Si ni kweli? Chude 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 genje. Mimi kenye nilikuwa najaribu kukuambia, hiyo kusaidiana, hiyo makolabo kolabo kolabo ina make Kenya good place, inatupeleka another level. Lakini hiyo story ya kunyimana makolabo, hebu angalia watu wenye wanapiganga makolabo wengi wengi wengi, wamegrow sasa ni ma big tune, ni mtu ushiki, mtu wale tsunami unacheza. Lakini sasa hapo kwa makolabo nini nini, ati unalipishwa ganji, buda, you'll go down, you'll drown.
Wow, my God, the house is full. My name is Steve Harvey. One thing I tell my clients or my people that listen to me, if you want to be rich, sleep 8 hours a day. If you want to be poor, sleep 24 hours. You will be a poor person. You understand? You see people living in Mirama, Roysambu, they sleep like 24 hours, 22 hours, 2 hours doing a shower and good night, and good night. You understand? But if you want to be rich, sleep 8 hours a day. Welcome to my show. My name is Steve Harvey. And you guys, I want to ask you a question. What can you give a girl, you as a man, on a first date, you meeting a girl?
Jwanga.
Oh my God! Njwanga!
Yeah.
God! Njwanga? What, is this something that they eat?
Yeah.
So girls eat?
Yeah.
They can eat njwanga? Eatable.
Yeah.
Oh my gosh. Eat. They eat it. They eat. Oh my God, girls, come on. They eat it. Eat it. Oh my God.
You watching me, girl? Do you like Joan? What is Joan? My God, it's getting smoky.